أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia tukakutana siku ya leo katika bayani au utangulizi mawaidha ya siku ya Ijumaa. Na kama ada, kabla hatujazungumza chochote katika yale ambayo tumeyakusudia, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awarehemu, ajalie makaburi yao yawe mabustani katika mabustani ya peponi. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, na sisi tulioko hai ukifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Na ndugu zangu, kufa ni kama namna tunavyoona kila siku twazika watu, kila siku twazika watu, ima twawazika tuwajuao au twawazika tusiowajua, na wala hatuangalii umri. Ikiwa mtu ana mawazo kuwa watakaokufa ni wazee peke yake, basi hata vijana pia na wao twahudhuria, twawazika. Katika kila umri kuna mtu yuwazikwa. Ikiwa wewe una miaka 25, kuna watu wamezikwa na miaka 25. Ikiwa wewe una miaka 14, kuna watu wamezikwa na miaka 14. Na ikiwa wewe una miaka 50, kuna watu wamezikwa na miaka 50. Kwa hivyo umri ulioko ujue kuna watu wamezikwa na umri huo, na huenda katika waliozikwa na umri huo ukawa mmoja ni wewe. Kwa hivyo kikubwa ni tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema insha Allah ikifika siku yetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye mwisho wa maneno yake kabla ya kuondoka duniani ataafikiwa aseme la ilaha illa Allah, hata akiwa na madhambi ataadhibiwa, lakini mwisho ataingia peponi. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa nidhamu za Uislamu ambazo wa magharibi wamezitia ila, wamezitia kombo, ni kumkata mkono aliyeiba. Ni nini maana ya kuiba? Kuiba ni kuchukua kitu cha mtu kwa njia ya siri bila ya ruhusa yake. Hii ndiyo taarifi fupi ya kuiba. Ukichukua kitu cha mtu bila ya ruhusa yake na umekichukua kwa siri, hii Kiarabu ni asariqa, sisi kwa Kiswahili twasema ni kuiba, na wewe uliyefanya kitendo hicho twakuita ni mwizi. Lakini mtu haitwi mwizi, ndugu zangu katika Uislamu, mtu haitwi mwizi ila awe ameiba kitu ambacho kiko katika hirzul mithli. Nini maana hirzul mithli? Hirzul mithli ni kitu ambacho kimehifadhiwa pale mahali panapostahiki kuhifadhiwa kitu kama kile. Kwa mfano, huwezi ukachukua pete ya dhahabu au ukachukua mkufu wa dhahabu ukauweka hapo barazani hapo nje, kisha ukaondoka. Akija mtu akiuchukua ukasema ni mwizi. Swali utakaloulizwa, je, mkufu wa dhahabu au pete ya dhahabu au pesa pale kwenye baraza ndiyo hirzul mithli, ndiyo mahali inapowekwa pale? Kwa hivyo katika Uislamu sharti ya mtu kumuita ni mwizi ni yule aliyeiba kitu kilichoko katika hirzul mithli. Nitawapigia mifano miwili tu iliyofanyika hapa msikitini kwetu. Kilikuja kikavunjwa kile kibengi. Alikuja mtu hapa nje akavunja ile chuma, akaiba mashini ya kupandishia maji. Huyu Kiislamu ataitwa ni sariq. Kiswahili tutamuita ni mwizi. Kwa nini? Kwa sababu ile pampu ya maji ilikuwa imehifadhiwa, kwanza imejengewa, kisha wenyewe juu wakatengeza chuma, kisha kile chuma wakakiwekea kufuli. Wasingeliweka vitu vile ila ni kwa sababu hawataki ile mashini iibwe. Kwa hivyo alipokuja yule aliyeiba akavunja na mpaka akaweza kuitoa, huyu yuwaitwa ni asariq, kwa sababu ameiba kitu ambacho kiko katika hirzul mithli, kinga ya mfano. Huyu aliyeiba kitu kilichoko katika hirzul mithli ndiye ambaye akishikwa yuwastahiki kupewa adhabu ya kukatwa mkono. Lakini tumetangulia kusema kikiwekwa mahali ambapo si hirzul mithli, hakuna masala ya kukatwa mkono. Mfano wake ni mfano katika fiqhi, mfano wake ni mfano wa mtu umempa kitu akuwekee. Umempa mtu saa ukamwambia hii saa yangu niwekee, nitakuja kuichukua siku fulani. Ulipokwenda akakwambia saa yako imepotea. Kifiqhi yafaa kulipa, hafai kulipa? Tutaangalia hiyo saa imepotea katika mazingira gani. Ikiwa imepotea katika mazingira ya utepetevu atalipa. Ikiwa ameihifadhi vizuri, kwa bahati mbaya ikapotea, katika fiqhi halipi, kwa sababu imehifadhiwa mahali panapostahiki kuhifadhiwa, lakini kwa bahati mbaya imepotea. Wizi, ndugu zangu, katika Uislamu yahesabiwa ni katika kabair. Kabair ni katika madhambi makubwa ambayo mtu lazima atubie taubatan nasuha. Na hukumu ya mwizi ni kukatwa mkono.
Mkono hukatwa wapi? Mkono hukatwa hii sehemu ya kiwiko, hii ndio sehemu inayokatwa. Hakatwi mkono mzima, hichi peke yake huondoshwa. Na kabla ya kukatwa mkono kwa sheria ya Kiislamu huwekwa mafuta ya zeti mpaka yakachemka vizuri. Kisha yule mtu akishakukatwa, kwa sababu kuna mishipa ambayo damu itatirizika kwa wingi, na huenda damu ile kutirizika kwa wingi kasababisha kifo chake. Yale mafuta ya zeti baada ya kukatwa tu, ule mkono hutiwa katika mafuta ya zeti. Ikiwa mathalan hakuna mafuta ya zeti, hata mafuta ya uto yamechemka vizuri, baada ya kukatwa ushikwe ule mkono ukatiwa katika yale mafuta, kwa sababu hii mishipa itafungana kwa njia ya haraka na itaacha kumwaga damu, ataendelea kuuguza kidonda, lakini damu haikutoka kiasi cha kumwathiri afya yake. Ni kiasi gani ambacho mtu akikiiba hukatwa mkono? Je, ni chochote mtu akiiba hukatwa mkono? La. Wanazuoni wamekhalifiana, lakini wengi wao wamekubaliana kuwa mtu akiiba robo ya dinari, robo ya dinari. Nimetafuta nijue robo ya dinari kwa huku kwetu ni kiasi gani, sikukijua, lakini si pesa nyingi, ni pesa kiasi tu kichache. Mtu akikiiba atakatwa mkono. Akiiba chini ya robo ya dinari hakatwi mkono, atafanywa taazir. Taazir maana yake atapandishwa, ikiwa ni mnyama azungushwe mjini, kutangazwe, jamani, huyu ni mwizi, yuaiba hata vitu vidogo vidogo. Katika hadithi imethubutu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laana Allahu sariqa, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kuiba. Yasriqu albaydata fatuqta'u yaduhu, yuaiba yai. Yani mwizi yuaenda yuaiba yai. Kwa leo ni yai la shilingi 15, lasababisha yai lile kukatwa nini? Mkono wake. Kitu kidogo, lakini imesababisha kukatwa mkono. Sasa angalia kile ulichokiiba na angalia thamani ya huu mkono wako, ni kipi chenye thamani zaidi, mpaka ukaibe kitu kiasi cha yai, mwisho ukatwe nini? Ukatwe mkono. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwakata watu mkono. Tumetoa hadithi ya yule Fatimatul Makhzumia, mwanamke ambaye alikuwa akiiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha akatwe mkono. Hadithi hii tumeizungumza mara nyingi. Katika watu ambao Mtume aliwakata mkono ni yule bwana aliyemuibia Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya amelala chini ya mti, kishali chake amekitundika juu ya mti. Akaja bwana, kishali ni ile nguo tunaojifunika juu kama aliyoweka Sheikh Adan kwenye bega lake. Akaja bwana akakichukua kile kishali akapotea nacho. Safwan ibn Umayya alipoamka akakitafuta, akaenda akamuona nacho. Akamshika yule bwana akaenda naye kwa Mtume, ya Rasulullah, huyu ameniibia kishali changu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha akatwe mkono. Safwan ibn Umayya akasikitika, akatwa mkono kwa sababu ya kishali tu. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimemsamehe, usimkate mkono. Mtume akamwambia, halla kana dhalika qabla an ta'tiyani bi, kwa nini hukumsamehe kabla hujaniletea? Kisha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, mwizi au mtu yoyote ambaye amepasa kuchukuliwa hukumu, basi kama wataka kumsamehe ni umsamehe kabla hajafika kwa mwenye kupitisha hukumu. Akishakufika kwa mwenye kupitisha hukumu, huwezi tena kumsamehe, lazima hukumu iendelee mbele. Huyu bwana akakatwa mkono. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, haya ni machache yaliyofungamana na masala ya wizi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyaharamisha katika hadithi mbalimbali, na wanazuoni wameyazungumza wakayakemea, na imethubutu kwamba ni katika kabairi, madhambi makubwa, dhambi ambayo husamehewi ila utubie taubatan nasuha, utubie kwa Mwenyezi Mungu na utie nia kuwa hutarejelea tena katika mambo kama yale uliyoyafanya na mfano wake. Lakini ndugu zangu, kitu ambacho nataka tuangalie upande wa pili, kati ya kuibiwa simu na kati ya kuibiwa umri, ni kipi wakiona ni thamani zaidi? Leo ndugu zangu, kila mtu vitu vyake ameviweka vizuri. Ni nadra leo kuona nyumba ambayo mlango wake ni wa mbao. Kila mtu akijenga nyumba ataka mlango uwe ni wa chuma, na kama ni kufuli aweke lile jikufuli kubwa. Ikiwa ana uwezo zaidi aweke mpaka kufuli ya alam, ukiigusa tu nyumba nzima au ile kufuli yatoa sauti. Wenye uwezo zaidi baada ya kujenga nyumba zao huweka na fensi. Wale ambao maisha yao ni mazuri zaidi, baada ya fensi na kule juu huweka waya wa stima. Wale ambao nafasi zao ni nzuri zaidi, baada ya kuweka na waya wa stima pale mlangoni huweka na askari. Hawajatosheka, mbali na askari, kisha huweka na kijumba wakaweka mbwa, ukaandikiwa mbwa kali. Sasa jiulize, mtu ambaye katika nyumba yake milango ni ya chuma, makufuli ameweka, pengine ameweka na fensi juu, pengine amezungusha na waya wa stima, pengine ameweka na askari gongo, watu wa alam, pengine ameweka na mbwa mlangoni. Huyu mtu alinda nini? Alinda mali zake, alinda vitu vyake ambavyo aviona vina thamani, visije vikaibiwa, visije vikachukuliwa. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islamu, namna nyumba yako itakavyokuwa na thamani, namna TV yako itakavyokuwa na thamani, namna nyumba yako itakavyozungukwa na dhahabu, lakini vitu hivi thamani yake haviwezi kuwa sawa na thamani ya umri wako wewe mwanadamu. Umri ambao ukipotea umepotea, umri ambao ukienda umeenda. Kila mmoja katika sisi ajiulize miaka 10 iliyopita alikuwaje na sasa yukoje. Ile nguvu uliyokuwa nayo miaka 10 iliyopita si leo. Na kisia, ikiwa Mungu atakupa miaka 10 mengine ijayo, basi ujue nguvu ulionayo leo baada ya miaka 10 utakuwa tofauti. Ndiyo namna mwanadamu anavyokwenda. Kwa hivyo kila siku ikienda ujue hairudi tena, na kila siku ikienda kuna vitu ambavyo ima umevikosa, kuna umri ambao kwamba umepotea, kuna mambo ambayo kwamba yakosekana kwako wewe. Na ndio tulizungumza wakati fulani tukawaambia, nikasema leo utaona watu wafanya birthday, kwa mwana mtu yasherehekea nimeingia miaka 30, akaita watu wakafanya makeki, mavyakula, watu wakala, wakamwaga mwaga, na siku hizi ukaona sio amwagiwa maji afanywa nini. Mtobahan yuwasherehekea kwamba amefika miaka 30, lakini na vile vile yuwasherehekea kuwa ankaribia kufa, kwa sababu ikiwa umri wake ilikuwa ni miaka 40, leo yuwasherehekea ana miaka 30, tafsiri yake kwamba yuwasherehekea ambakisha miaka mingapi? Ambakisha miaka 10 tu kufa. Kwa hivyo ni wajibu kila Muislamu umri wake auangalie. Kadri umri unavyokwenda ndiyo mambo yanavyopungua na ndivyo mambo yanavyobadilika kwako wewe. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali akatwambia katika hadithi kwamba kila mwanadamu atasimama azungumze na Mwenyezi Mungu kifahan, wazi wazi. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, katika yale mawaqifu ya Kiyama, moja ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakuuliza, atakuuliza kuhusu ubarobaro, lakini mbali na ubarobaro atakuuliza umri wako. Ikiwa uliishi miaka 70, Mwenyezi Mungu atakuuliza miaka 70 niliyokupa uliitumia vipi? Sasa hapa ndugu zangu, ni makosa makubwa kwa Muislamu ambaye yuwajua kwamba umri ni kitu cha thamani, Umri utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Ni makosa kumpa nafasi mtu mwingine kumuibia umri wake. Yani mimi nimemuona mtu yuwacheza na umri wangu, yuwanipotezea umri wangu, na nimempa nafasi ule umri wangu auchezee na ule umri wangu aupoteze. Ni makosa ndugu zangu, kwa sababu umri ataupoteza mtu mwingine, lakini siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa wewe. Na hapa ndugu zangu ndio ambayo kwamba tumependa tuyamalizie kuyazungumzia. Watu ambao wakuibia umri wako bila wewe mwenyewe kujua. Kuna watu ni marafiki zako, kuna watu waishi nao, kuna wengine ni ndugu zako, kuna watu ambao kwamba wako karibu na wewe. Watu wale fil hakika ukiwaangalia ni watu ambao kila ukiwapeleza waula ule umri wako, wauiba ule umri wako. Lakini wewe waona simu yako, smartphone yako, waona ina thamani zaidi mpaka waificha mtu asione, mtu asiibe, lakini umetoa nafasi mtu aucheze umri wako au uibe umri wako. Filhali hiyo simu lau yapotea leo, ukienda dukani zingatele, utapata hiyo au zaidi ya hiyo. Lakini umri wako ukimwambia mtu niibie umri wangu, akishakuiba ule umri, huendi duka lolote kwenda kununua ndugu zangu. Na lau umri wanunuliwa, ambao wangelikufa ni sisi maskini. Lau umri kuna duka la kununua umri, tungelikufa sisi maskini peke yetu. Lakini ndugu zangu, kuna watu mabilionea wako huko chini huko, wameugua, wakapelekwa Maamerika, wakapelekwa Maindia, wakatibiwa, wakafanyiwa waliofanyiwa. Ilipofika ile wakati wao, hakukuangaliwa utajiri, hakukuangaliwa chochote. Israeli amekuja akavuta roho akaondoka nayo. Watu ambao wako tayari namna utajiri wao ulivyokosa kazi, wako tayari kutoa chochote, wanunue afia, wanunue umri, wanunue maisha. Lakini ndugu zangu Waislamu, umri ukienda umeenda. Ni watu gani ambao kwamba waiba umri wa mwanadamu? Ni watu sampuli tano. Watu sampuli ya kwanza au mtu sampuli ya kwanza, Kiarabu yuaitwa qatilul ahlam, mtu ambaye yuwaua zile ndoto zako. Kila mmoja katika binadamu ana ndoto, kila mtu ana ndoto. Nikisema ndoto, kila mmoja ana mahali amelenga katika maisha afike. Kila mmoja katika maisha yuwataka mimi niishi, lakini nikifika utu uzimani, kwa mfano, niwe nina nyumba yangu, niwe nina gari yangu, niwe nina watoto wangu, nina familia yangu, niwe nina mabiashara yangu ambayo kwamba yaniendelezea maisha yangu, niwe nina hivi. Kila mmoja hapa ana ndoto, iwe ni kubwa, iwe ni ndogo. Kuna watu ambao ndoto zao ni ndogo ndogo. Kuna watu ambao ndoto zao ni kwamba akishakupata 200, akipata mgokaa, akipata na vile vitu vidogo vidogo vya kusukumia, akiketi mahali ikiwa yuodanganyana na watu, yuwala kwake yeye aona dunia yote ameikusanya anayo yeye. Lakini kuna watu ndugu zangu, ndoto zao wataka wafike mbinguni, hawataki kufika ardhini, ardhi washaijua. Kuna watu ambao ndoto zao hawataki maisha haya, yuwatakana yeye kama watu wanavyojenga misikiti, ndoto yake atakana yeye afike mahali ajenge misikiti. Kama watu wanavyopeleka vyakula katika senta za mayatima kusaidia, na yeye yuwataka ikifika wakati fulani awe ana utajiri wa kuwa atakuwa akipakia pikapu nzima au kanta nzima, hicho ni chakula yuwakipeleka katika senta za mayatima. Kwa hivyo kila mmoja ana ndoto, baina ya wale ambao ndoto zao ni kubwa, baina ya wale ambao ndoto zao ni ndogo. Na ikiwa ndugu zangu mtu hana ndoto, huyo ni maiti. Sasa katika maisha ndugu zangu, wanavyosema ulama nafs ni kwamba kuna watu ambao ile ndoto ulionayo wewe, lau waitamka, lau wamwambia mimi nina ndoto baada ya miaka 10 niwe nina kitu kadhaa, yeye ile ndoto yako badala ya kukusukuma iwe yuwakwambia maneno ya kuiangusha ile ndoto, kwa kukwambia pengine hayo ni mawazo huwezi kuyapata, kukwambia pengine jambo hilo haliwezi kuwa, Hayo ni mawazo ya kijinga. Wangapi wamejaribu wakafeli? Yani hana fikra ya kuikuza ile ndoto yako, ana fikra ya kukwambia maneno kuiangusha ile ndoto yako pale ulipo ubakie hapo hapo. Hawa ni watu, ndugu zangu, katika ulama unafsi watuambia ni lazima uwaepuke. Bila ya kuwaepuka ni watu waiba umri wako. Leo ndugu zangu, mtu wa kwanza aliyevumbua gari mpaka leo tukaliona gari, asili yake ilikuwa ni ndoto. Ikiwa leo tuona tupanda ndege, aliyevumbua ndege, asili ya kuvumbuliwa ndege ni ndoto. Kila tunachokiona leo katika maendeleo, kuna aliyekianzisha kitu kile. Aliyekianzisha kitu kile si kwamba alilala tu akaamka akafanya. Alikuwa ana ndoto, nataka mimi nifanye kitu fulani. Akajaribu, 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 ima amefaulu yeye au yeye amekufa, ndoto yake ameiacha katikati. Amekuja mtu mwingine na yeye ameianzisha ile ndoto pale alipokoma yule, akaiendeleza mpaka akafika mahali fulani. Leo tuuona ulimwengu wetu mashallah. Leo ukiangalia simu ni sawa na kwamba dunia nzima watembea nayo katika mkono wako, chochote ukitakacho wakiona. Mambo yanaendelea dunia nzima, waweza kuwa uko kazini kwako na waiangalia dunia nzima, waangalia mambo ambayo yaendelea katika dunia kwa wakati ule ambao wewe umewasha simu. Lakini kabla ya kufika hapa tulipofika, ndugu zangu, kwa sababu watu walikuwa na ndoto. Sasa ndoto zile lau kungelipatikaniwa watu wa kuziua, wale wanaotaka kuvumbua, mtu akamwambia haiwezekani, ulimwengu mzima utie katika simu, mambo yaendelea Amerika, mambo yaendelea China, mtu wa Kenya yuwaona. Lau watu wangeliziua ndoto zile, tusingelifika hapa tulipofika. Ndugu zangu, tabia za watu, tabia zetu sisi watu. Kuna watu ambao jambo laweza kuwa ni kubwa, laweza kuwa ni zito, lakini ukimweleza lile jambo akalifanya rahisi, ukaliona dogo. Na kuna watu jambo laweza kuwa ni dogo dogo tu, mtu akamwambia nataka mimi niunde baskili ya mbao, baskili ya mbao. Mtu akaiona baskili ya mbao, ingawa ni kitu kidogo, yeye akakiona ni kitu kikubwa, akakueleza maneno mpaka ukaona kweli haiwezekani kuunda baskili ya mbao. Ikiwa haiwezekani, mbona wale wengine waliweza kuunda mapikipiki? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sira yake walikuweko watu hawa wengi. Nitakupigia mifano kadhaa. Katika vita vya Ahzab, vita vya Khandaq, makafiri takriban 10,000, makafiri wa Makka, kina Ghatafan, Mabedwi, wote wamekusanyika watu 10,000 wamekuja Madina kutaka kumpiga Mtume Muhammad. Mtume baada ya kushauriana na masahaba akaona achimbe Khandaq, shimo ambalo kwamba litawazuia watu kuingia. Hili shimo halikuchimbwa Madina nzima, la, limechimbwa zile sehemu za njia ya kuingilia Madina, na mpaka leo ziko zimebandikwa jina zaitwa Almasajidu Saba. Masahaba katika kuchimba, Mtume aliwapanga masahaba makundi makundi, watu wachimba usiku na mchana. Kundi hili watachimba saa fulani mpaka fulani, hawa watachimba saa fulani mpaka saa fulani. Kazi yaendelea usiku mchana. Kundi alilokuwa nalo Salmanul Farisi, wakati wakichimba walifika mahali wakapambana na jiwe gumu. Kila wakiteremsha silaha zao jiwe halivunjiki. Wakamwendea Mtume Muhammad, ya Rasulullah, kuna jiwe ngumu, kila tukijaribu halivunjiki. Mtume akawaambia, niachieni mimi. Mtume Muhammad alayhi salam, tukimzungumza mtume hatuzungumzi kwamba alikuwa ni mtume, tuzungumza mtu ambaye alikuwa na nguvu kuliko maswahaba wote, tuzungumza mtu ambaye alikuwa ni shujaa kuliko maswahaba wote. Mtume akachukua yeye sururu, akashuka, akainua sururu, akasema Allahu Akbar, akilipiga lile jiwe likavunjika baadhi ya vitu na kukatoka cheche za moto. Mtume akapiga tena akasema Allahu Akbar, u'titu mafatiha asham, Mwenyezi Mungu amenipa funguo za Sham. Hapa nilipo, aambia masahaba, hapa nilipo nayaona majumba ya Sham. Kisha Mtume akainua tena, Allahu Akbar, akalipiga lile jiwe. Akilipiga katoka cheche na ikawa limevunjika vunjika. Mtume akasema Allahu Akbar, nimepewa funguo za Faris, utitu mafatiha Faris. Mtume akasema hapa nilipo nayaona, naliona lile jumba jeupe la Faris ambalo kwamba ndilo jumba analoketi mfalme, naliona na mimi niko hapa. Yani haya maneno ya sheria ya kwamba hata mimi nikifa nyinyi mutaiftahi Sham, itakuwa ni yenu, mutaiftahi Faris. Faris kwa wakati wa leo ni Iraqi, Irani, hizo zote mutaziftahi zitakuwa ni zenu. Kisha Mtume akainua Allahu Akbar, akapiga mara ya tatu. Akipiga mara ya tatu katoka cheche na jiwe likawa limevunjika lote. Mtume akasema Allahu Akbar, utitu mafatiha al-Yaman, nimepewa funguo za Yemen. Kisha Mtume akasema hivi nilivyo hapa mimi nauona mji wa Adan, na nyinyi mtakwenda kuftahi Yemen yote, mji wa Adan wote utakuwa katika nchi ya Kiislamu. Hii ni ndoto, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimfungulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, kama kuna vita ambavyo masahaba viliwatia hofu ni vita vya Ahzabi. Masahaba walikuwa na uoga kwa sababu jeshi lilokuja la 10,000 ilikuwa ni mara tatu ya jeshi la Waislamu, kiasi cha kwamba Hudhaifa ibn al-Yamani aelezea asema, kulifika kipindi ikawa sote tumeingiwa na uoga, kila mmoja ana wasiwasi, hajui kitu gani kitatokea. Ambaye hana wasiwasi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume akawaambia masahaba, ni nani katika nyinyi, na ilikuwa ni usiku, ni nani katika nyinyi atajificha ficha akaingie katika jeshi la makafiri, aingie katikati yao, asikie wazungumza nini, wala asifanye chochote, kisha aniletee habari. Nani katika nyinyi? Na atakayelifanya hilo ataingia peponi. Masahaba wote kila mmoja akanyamaza. Sasa wewe fikiria, watu walikuwa na uoga kiasi gani? Kila mmoja kimya, na watu Mtume asema utaingia peponi. Mtume akauliza mara ya pili, kimya. Mtume akauliza mara ya tatu, kimya. Mtume akamwambia Hudhaifa, wewe nenda. La haula. Hudhaifa ambaye ni mmoja katika waliokuwa wakiogopa, leo Mtume amwambia Hudhaifa, wewe nenda. Hudhaifa asema nikaenda, nikajificha ficha, nikaingia, uoga umenitawali mwili mzima. Nikifika nikamsikia Abu Sufiani azungumza na watu wake. Asema nikawa niko karibu na Abu Sufiani, lau ningelikuwa nataka kumuua ningelimuua, lakini Mtume asema nenda uniletee habari, usifanye chochote, sikumuua. Asema nikasikiliza wakazungumza. Abu Sufiani akamwambia watu wake, nina wasiwasi katika hapa kuna mtu mmoja katika watu wa Muhammad amekuja kutuchunguza, nina wasiwasi hapo. Hudhaifa akajua kwisha kazi hapo. Abu Sufyan akamwambia kila mmoja amshike mwenzake mkono, aliyoko kuliani na aliyoko kushotoni amshike mkono, kisha amwambie jina lake, amuulize wewe nani, na kila mmoja amwambie mwenzake jina. Hudhaifa asema hapo hapo nikamshika wa kuliani, nikamuuliza waitwa nani, akanambia. Nikamshika wa kushotoni, nikamuuliza waitwa nani, akanambia, kisha nikanyamaza. Wao hawakuniuliza mimi. Sallu ala Muhammad. Akarudi akamletea habari bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa angalia watu ambao ni watu wa kuua ndoto, wanafiki. Na Qur'ani imezungumza masala haya katika Suratul Ahzab. Wale wanafiki walipoiona hali wakaanza kuzungumza maneno ya kuwavunja moyo Waislamu. Wakamwambia Waislamu, salala jamaa, kama kuna mtu mrongo ni huyo mtume wetu huyo. Hofu iliyoko ni hii, mtu yuwasikia haja kubwa, yuwashindwa kwenda kuitekeleza haja yake, aone kama ambaye akienda kuichuma atekeleze haja yake, upanga tayari, Kisha leo Muhammad asema oh, ampewa funguo za Fursi, ampewa funguo za Yemen. Si amalize haya kwanza, haja amalize haya, azungumzia funguo za kina Fursi na kina angalia maneno ya kuvunja moyo. Waumini waliikubali ile ndoto ya Bwana Mtume Muhammad. Walamma raa almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum, mpaka mwisho wa aya. Wao kila wakiona yale mambo walikuwa wakisema Mungu na mtume hawawezi kuzungumza urongo. Kwa hivyo ndugu zangu, watu wa kwanza ni watu ambao kazi yao ni kuua ndoto. Kazi yao ni kuua ile tumuh ambayo unayo, una nia ya kufika mahali fulani, lakini rafiki yako, jirani yako ambaye ndiyo unaishia naye kila kitu, ndiyo unaishia naye siri zako, ulipomwambia mimi nina nia baada ya miaka kadhaa Bamburi mimi nile mtu sampuli fulani, mimi nile mtu sampuli kadhaa, akawa yukwambia huwezi kuwa, fulani alijaribu akashindwa, fulani wacha na mimi nijaribu, nikishindwa lakini si nitakuwa nimejaribu. Hawa ni watu ndugu zangu waitwa qatilu al-ahlam, watu ambao kazi yao ni kuua ndoto. Na ulamau nafsi wasema ukiishi na mtu ambaye kazi yake ni kuua ndoto zako, basi huwezi kufaulu, kwa sababu huwa yuaiba ule umri wako. Kama ulivyo na uchungu usiibiwe simu yako na kitu chako, kuwa na uchungu mtu asikuibia umri wako. Mtu sampuli ya pili katika watu ambao ni wezi katika maisha waitwa as-salbiyuna. As-salbiyuna ni watu sampuli gani? Ni watu ambao kila kitu wakiangalia kinyume nyume, watu ambao kazi yao ni kukosoa. Kuna watu ndugu zangu, wallahi ni mahodari kulaumu lolote ulifanyalo, hata likiwa ni zuri. Leo utamwambia leo ustadhi hotuba yake ilikuwa nini? Ilikuwa mashallah zungumza vizuri, lakini ile kanzu aliyovaa ilikuwa si nzuri. Yani lazima kuwe na nini? Lakini nini? Ilikuwa ni nzuri, lakini kofia yake ilikuwa inkaa ovyo ovyo, haikukaa. Hawa Kiarabu waitwa as-salbiyun, watu ambao kazi yao ni yale makosa madogo madogo. Ndugu zangu, afanye jambo likakamilika, kukamilika ni Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tukifanya mambo lazima atakuwa na kasoro. Hata nyumba uliyoijenga, leo utamuita mwenzako umwambie nyumba iko namna gani, atakwambia mashallah ni nzuri, lakini huu mlango ungeelekea hapa, lakini haya madirisha ungefanya makubwa sana au madogo sana, lakini hii si umefanya kubwa haina. Yani mwanadamu akifanya kitu kwa sababu nisba ya uzuri kwa sababu uzuri kwetu sisi ni nisba. Kwetu sisi uzuri ni nisba. Nikizungumza nisba na maanisha kitu mimi naweza nikakiona kizuri, wewe usikione kizuri. Yaweza kuwa nyumba nilivyojenga mimi naiona ni nzuri, wewe unaiona si nzuri. Yawezekana mke niliyemoa mimi namuona ni mzuri, leo ukipewa bure humtaki. Yule uliyemoa wewe bora wafa kwake yeye, huoni mwingine. Wakati mimi naona ni mwanamke wa kawaida tu, hata akinisimamisha barabarani sisimami. Hii ndio ninaposema ya kwamba nisba kwa mwanadamu, uzuri kwa mwanadamu ni nisba. Nisba ni kwamba kila mmoja ana macho yake, yuona kivyake. Sasa ndugu zangu, as-salbiyun, watu wenye kukosoa kosoa, watu ambao wao waangalia maisha, waangalia kwa salbi. Hawa ni watu kadhalika tuambiwa kazi yao ni kumaliza umri wa yule ambaye kwamba yusuhubiana nao. Kuna watu katika ilmu nafsi wanaoita al-udwaniyun. Haya ni majina ndugu zangu, katika vitabu ukisoma yameelezwa kwa Kiingereza, wakiandika al-udwaniyun huandika Kiingereza itwa nani, lakini kwa bahati mbaya tuliweka mguu tukaondoka. Kwa hivyo tusizungumze tukachekwa, tutazungumza hii lugha ambayo tuielewa kwa uzuri zaidi. Al-udwaniyun ni watu sampuli gani? Ni watu ambao ulama nafsi wasema wamebeba chuki, wamebeba uadui katika nafsi zao. Ni watu ambao kwamba jambo dogo wewe na yeye halimaliziki miaka, na hata ukazungumza naye, hata ukaleta watu, hata ukafanya nini, hawa ni watu hawamalizi maneno. Na wako watu sampuli hiyo. Utamsikia mtu akwambia mimi hataki teremka Jibril sitozungumza na fulani. Wewe unaona ni sawa kuzungumza kwa Jibril kwanza?
Mwenyezi Mungu Jibrili kwenye Qur'ani amemsifu kwa sifa mbalimbali. Nazala bihi ar-ruhul amin, amemuita ar-ruh, amemuita al-amin. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemsifu Jibrili dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin, dhi quwwa, ana nguvu. Tena 'inda dhil arshi makin, kwa Mwenyezi Mungu Jibrili ana daraja. Katika sura An-Najm amemsifu dhu mirratin fastawa, ni mtu ambaye kwamba ana nguvu na amelingana. Leo mtu yafikia daraja akwambia mimi na fulani hatuzungumzi, na ikiwa ni dharura kama ni peponi aingia yeye, mimi sitoingia. Hata akiteremka. Ndugu zangu, si maneno haya, bali ni alama ya kwa wewe ni munafiki. Mtu ambaye hamalizi ugomvi ni munafiki, kwa nasi ya hadithi ya Mtume iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas. Mtu ambaye mkiteta chuchuchuchu haziishi, mu'min ndugu zangu ni yule ambaye mwateta hivi sasa kisha mwasahau kama mlikuwa mna ugomvi. Kwani masahaba hawakuteta? Masahaba wameteta, masahaba wametofautiana. Abu Dharr ameteta na Bilal mpaka akamtukana, akamwita yabna Sauda, mtoto wa mwanamke mweusi. Bilal akaenda kwa Mtume, ni sawa Abu Dharr tumetofautiana, tumeteta, amenitukana, ameniita mimi ni mtoto wa mwanamke mweusi. Mtume amuita Abu Dharr, amwambia wewe mbona una ujinga mpaka leo? Abu Dharr Muarabu safi amelala chini, amwambia Bilal, nikanyage hili shavu langu. Kwa nini? Amwambia kwa sababu huu weupe wangu huu ndio ulinifanya nikawa na kibri, nikakuona wewe mtu mweusi hufai, nikanyage hili shavu. Amwambia la, siwezi. Wamesimama wamekumbatiana, watu wameondoka, wazungumza na kucheka kama kawaida. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Watu huteta wakapatana, lakini mtu ambaye mkiteta akwambia mimi hatuwezi kuelewana. Mtume katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas asema mtu mwenye tabia hiyo ana alama za unafiki, al-udwaniyun. Watu sampuli nyingine ni watu al-ittikaliyun, watu ambao kazi yao ni kutegemea watu. Leo ndugu zangu, katika mambo yanayoshangaza na katika mambo yanayovunja moyo ni kumuona barobaro mpaka amefika miaka 28, mpaka amefika 30, 35, bado yuko nyumbani kwa mamake, yuangojea kuwekewa chai na mamake, yuangojea kuletewa matumizi na babake, yuangojea alala mpaka saa 4, akiamka auliza chai iko wapi, mbona sijawekewa? Barobaro miaka 35, ambaye awe na boma lake, awe ana kazi yake, awe ana familia yake, yuwasaidia wazazi wake, bado amekuwa ni rajulun ittikaliyun, ni mtu yuwategemea nyumbani mpaka kesho. Leo mzazi yuwafa ghafla, hajui ile pesa ya kununua huo mkate wa shilingi 55 hajui ataipata wapi. Watu ambao kazi yao waishi katika mabega ya watu wengine, marafiki ambao akuomba wewe pesa ya sigara, akuomba wewe pesa ya marungi, akipita mahali akiona fulana nzuri akuomba wewe utoe mapeni umnunulie, yeye hana kazi. Rajulun ittikali. Watu wa ulama nafsi wasema hafai. Kama namna unavyotahadhari vitu vyako, tahadhari umri wako na watu kama hawa, kwa sababu watauiba ule umri, wataumaliza. Tumalize mtu wa tano ndugu zangu, na wakati umetumalizikia. Ni mtu ambaye kwamba ni anania, mtu ambaye kwamba ana umimi, mtu ambaye ana umimi, kila kitu mimi. Kama nikupata nipate mimi, kama nikujulikana nijulikane mimi, kama nikufaulu nifaulu mimi, kama nikuenda niende mimi. Yani yeye kila kitu ajihisabu ni yeye, mwingine apate asipate shori yake, lakini yeye ajiangalia yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema miongoni mwa alama ya imani kwa mtu an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpendelee ndugu yako kile unachojipendelea wewe mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa waishi na mtu ambaye ni anani, hakikisha kama kuna mazuri yoyote atayachukua yeye. Kiwa ni kazi nzuri ataichukua, ikiwa ni kipato kizuri atakichukua, kwa sababu mahisabu yake yuwaiangalia nafsi yake, haangalii mtu mwingine kupata. Almuhimu ni yeye apate. Na ndio hawa viongozi wetu wa kisiasa tunawaona. Na ndugu zangu, twaingia katika musimu wa kisiasa, tutadanganywa, tutaambiwa ya kuambiwa, Mama zetu watanunuliwa gora za leso na madera, na sisi waume tutakuwa tukipewa 500 500, na tutapigana wengine, tutafungiana midomo kwa sababu wale wako mrengo huu, wale wako mrengo huu. Lakini ndugu zangu, nataka mujue hao wote wanaokuja wakatwambia watakaotwambia ni rijalun ananiyuna, ni watu wana umimi. Siku wakishakuketi katika kiti, basi hakikisha hakufiki kwako chochote, basi labda kimefika ni hiyo basari na kutengezwa barabara. Lakini yale manufaa mazuri mazuri, kila mtu yuangalia kwanza nafsi yake. Na kwa bahati mbaya ndugu zangu hawashibi. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu sampuli tano ambao watu wa ulama nafsi watuambia ni watu wanaoiba umri wa mwanadamu. Kama namna unavyojenga nyumba ukaweka milango ya chuma, mtu asiingie akaiba vitu vyako, basi hakikisha na maisha yako wawachunga watu wa kuishi nao. Ikiwa mtu umemuona kazi yake ni kuua ndoto zako, hana faida ya kuwa rafiki. Ukiwa mtu umemuona kazi yake ana umimi, hana faida ya kuwa rafiki. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.